Swali pekee ambalo tunaweza kujiuliza ni juu ya wapi ambapo Zuhura Yunus anaelekea baada ya kutumikia shirika la utangazaji la BBC kwa takriban miaka 14 sasa. Historia ipo wazi kwamba yeye ndiye mwanamke wa kwanza kutangaza Dira ya Dunia, sambamba na mchango wake adhimu na adimu ambao ameufanya kwa BBC. Leo anasema kwa heri. Ni wapi ambapo mwanamke huyu mwenye sauti tamu anaelekea? Muda utatoa majibu sahihi, ila kwa sasa tumfahamu Zuhura Yunus na tuone mapokeo ya washabiki wake juu ya swala lake la kusema bye bye pale BBC Swahili. Mimi naitwa Omar Zongo. Karibu.
Na kufikia hapo basi hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi Jumatatu, japokuwa sio mimi lakini wenzangu wapo. Mimi ni Zuhura Yunus, nashukuru sana sana sana.
Kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii, BBC wameandika juu ya habari ya mtangazaji wao kinara kuondoka katika shirika lao. Kupitia Instagram, BBC wameweka bango lenye maneno yasemayo Zuhura Yunus kuondoka BBC. Bango hilo limeambatana na mfululizo wa maelezo yafuatayo. Mtangazaji mashuhuri wa BBC Zuhura Yunus anaondoka katika shirika hilo baada ya kutumikia kwa takriban miaka 14. Zuhura anatangaza kipindi chake cha mwisho cha Dira ya Dunia majira ya saa 3 usiku saa za Afrika Mashariki. Hata hivyo, amebakiza siku kadhaa za likizo kabla ya kuondoka rasmi. Mtangazaji huyo aliyejiunga na BBC Swahili mwaka 2008 amesema anataka kuutumia muda wake sasa kuendelea na uandishi na mambo mengine nje ya BBC. Taarifa ya Zuhura kuondoka BBC inakuja miezi kadhaa baada ya kuandika kitabu chake cha wasifu wa Biubwa Amor Zahor, mwanaharakati mwanamke wa kisiasa wakati wa mapinduzi ya Zanzibar mwaka 1964. Hivyo ndivyo alivyoandika BBC kupitia ukurasa wao wa Instagram. Kupitia maoni ya wafuasi wa shirika hilo la utangazaji, kila mmoja ameonyesha kuguswa kwa namna yake juu ya habari ya Zuhura kuondoka. Lakini wapo ambao wameelezea maoni yao ya kwamba huenda anaelekea Tanzania kuziba nafasi ya mkongwe wa habari ambaye amepangiwa kazi katika ikulu ya Zanzibar. Hapa anamuongelea mzee wangu Charles Hilary. Lakini huo ni mtazamo na maoni ya watu tu. Nilisema mwanzo kwamba muda una majibu sahihi. Kwa sasa acha tuone kwa ufupi harakati za mwanadada huyu wa shoka. Zuhura Yunus ni mwanamke wa kwanza kutangaza kipindi cha Kiswahili cha television cha shirika la utangazaji la BBC kiitwacho Dira ya Dunia. Inafahamika wazi kuwa Dira ya Dunia ilianza rasmi mwaka 2012, na katika kipindi chote ambacho Zuhura hajaanza kuonekana mbele ya kamera, alikuwa na mchango mkubwa sana nyuma ya kamera, hata kufanya kipindi hicho kiwe bora na chaguo la wengi. Mwanzo alikuwa mtayarishaji tu na baadaye akawa msimamizi mkuu. Alijiunga BBC mwaka 2008 kama mtangazaji na mtayarishaji wa matangazo. Wasikilizaji wengi wa BBC walimfahamu Zuhura kama mmoja ya watangazaji mahiri na vinara. Zuhura ameripoti na kutangaza uchaguzi mkuu mwaka 2010 na tutamkumbuka kwa ripoti yake ya mbio za marathon kule London. Pia tulishuhudia Ladha Tamu ikisimulia harusi ya mjukuu wa Malkia wa Uingereza. Mchango wake umeonekana pia kwenye maandalizi ya shindano la wajasiriamali vijana kupitia matangazo ya Faidika na BBC. BBC na wafuasi wake watamkumbuka Zuhura kwa ripoti ya matukio mengine makubwa yaliyowahi kutokea kama vile Kimbunga Sunday, uchaguzi wa rais wa Marekani mwaka 2012 pamoja na mazishi ya rais wa zamani wa Afrika Kusini Nelson Rolihlahla Mphakanyiswa Madiba Mandela. Hii ilikuwa ni Desemba mwaka 2013. Tulishuhudia Zuhura Yunus akimkabili kwa mahojiano aliyekuwa rais wa Tanzania awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete, na ripoti nyingine nyingi ambazo si tu zimempa heshima bali pia zinaacha alama kubwa pale London, Uingereza kwenye shirika la utangazaji la BBC. Kabla ya kujiunga na BBC, Zuhura Yunus alifanya kazi ya utangazaji katika vipindi mbalimbali vya redio vya Times FM pamoja na Uhuru FM nchini Tanzania. Akiwa nchini Tanzania pia aliwahi kuandikia gazeti la The Citizen na anayo tuzo ya habari ya Ishi ambayo ilikuja baada ya kuripoti kuhusu virusi vya ukimwi na ukimwi. Nchini Uganda ndipo alipopatia shahada yake ya kwanza katika chuo kikuu, na Uingereza katika chuo kikuu cha Leicester alijipatia shahada ya uzamili ya mawasiliano ya vyombo vya habari. Ni huku Uingereza wakati amehitimu mafunzo yake ndipo moyo wa uthubutu ukamwagiza kabla ya kurejea nyumbani Tanzania ajitose BBC, walau kuomba nafasi hata kwa muda mchache tu wa kupata uzoefu kwa kile alichosomea, yaani work experience.
Katika historia hii ya kupenya BBC, Zuhura hataacha kumtaja Saidi Yakub ambaye enzi hizo yupo BBC. Ni mtu huyu ndiye aliyempenyezea namba za simu za BBC na kumshauri ajaribu bahati yake. Wakati huu mkuu wa idhaa ya Kiswahili alikuwa ni Solomon Mugera. Akamwambia ya kwamba atampa wiki 2 na Zuhura akaridhika nazo. Ni katika wiki hizi 2 akiwa anafanya kazi kupata uzoefu, ndipo BBC wakatangaza nafasi ya kazi katika idhaa ya Kiswahili. Zuhura anasema alisita kuomba kwa sababu alihisi kuwa hatapata, lakini watangazaji wa ndani wakamshauri asiache kujaribu bahati yake. Walimtaka aache kusema hatapata wakati hajajaribu. Ni kweli ile ndiyo ikawa pointi ya Zuhura kufanikiwa kufanya kazi na idhaa ya Kiswahili ya BBC. Kwenye hili ni muhimu kujifunza kwamba woga hauna lolote zaidi ya kukurudisha nyuma, hivyo usiogope kujaribu kamwe. Kwa Tanzania, Zuhura Yunus tunaweza kumweka kwenye kundi la watu wa mwanzo kabisa kutangaza Times FM ya jijini Dar es Salaam. Enzi hizo wasikilizaji wa Times bila shaka wanakumbuka kipindi cha Sunrise kwa lugha ya Kiingereza, na pia kulikuwa na kipindi kingine cha wanawake kiitwacho Independent Woman. Wengi wanaweza wasikubali kwamba kuna enzi Zuhura Yunus alikuwa anajiita ZA kwa sababu ya kuendesha Drive Home Show ambayo ilijikita zaidi na muziki wa pop, country pamoja na rock. Zuhura Yunus ni mtoto wa pili kati ya watoto watatu, na katika familia yao ni mwanamke pekee, akiwa na kaka zake Suwedi na Bashari. Wote ni watoto wa baba mwanajeshi aliyekuwa na cheo cha kanali ambaye alifariki dunia mwaka 1995. Jina lake ni Kanali Yunus Abdallah. Mama yake Zuhura ni mtaalamu wa kilimo mwenye shahada ya uzamili ya agronomi ambayo aliipata nchini Urusi, na mwanamama huyo mzaa chema alistaafu kazi akiwa anafanya kazi Chuo Kikuu cha Huria Tanzania out baada ya utumishi wake kwa takriban miaka 14 ndani ya BBC. Sasa kitendawili ni kwamba anaelekea wapi nguli huyu wa habari? Unaweza ukanipa makisio yako kwa kudondosha comment hapo chini, wakati tukiwa tunasubiria muda utupe majibu sahihi. Huu ni ulimwengu wa Simulizi Zinaishi. Tafadhali subscribe channel yetu na bofya kengele ili upate notification kila tunapopandisha video mpya. Mimi jina langu ni Omar Zongo.